Kila wakati tuwe tayari kuweza kupambana ama kuzuia ama kujiokoa katika maeneo yetu ya biashara. Kwa hiyo moto huo ni moto wa kutengenezwa ili mwananchi aweze kupata elimu ya kuweza kujiokoa mahali popote alipo, hasa katika maeneo ya mkusanyiko kama huu. Niwaombe wananchi wa mkoa wa Kigoma, leo limetokea jambo hili katika soko hili, lakini pia pengine linaweza likatokea sehemu nyingine. Kwa hiyo tuendelee kutoa elimu katika maeneo mengine na kuchukua tahadhari zaidi katika maeneo yetu ya sehemu zetu za kazi ama katika maeneo yetu tunayoyaishi. Tuchukue tahadhari muda wowote. Moto ni ajali kama ajali zingine. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wananchi wa mkoa wa Kigoma. Zoezi hili lilikuwa ni elimu kwetu sisi, lakini pia utayari wa kuweza kujiokoa kwenye familia zetu, lakini pia kujiokoa katika maeneo yetu ya kazini. Lakini katika tukio hili pia wametokea majeruhi watatu, wa kiume wawili na wa kike ni mmoja. Taarifa zao za matibabu tutaenda kuzipata pale wanapopata matibabu katika hospitali ya rufaa ya Maweni. Kwa hiyo ndugu wananchi, niwashukuru kwa mwitikio huu, lakini pia niwashukuru kwa kuweza kuchukua tahadhari katika maeneo haya. Tuendelee pia kuwa na tahadhari siku zote, muda wote, ili tuweze kuokoa maisha na mali.
Hata hivyo nimeshangaa kwa sababu hizi gari za zimamoto mara kwa mara sisi huwa tunaona zinatokea kipindi ambapo ajali hiyo imetokea. Sasa hili sokoni leo sioni kama kuna ajali yoyote iliyotokea, na ndio maana baadhi ya watu tunashangaa kuona zimamoto anaingia kwa vishindo vikali sana pasipo kuona matukio. Wengine huwa tunahisi labda kuna mazoezi yenu nyinyi watu wa zimamoto, hatufuatilii kwamba labda kuna ajali yoyote iliyotokea, kwa sababu hata sasa hivi hatuioni ajali. Tumeuona moshi wa tairi limewashwa, mwanzo hatudhani kama nani ameliwasha. Wengine wasema ni nyinyi wenyewe labda mnafanya majaribio.
Kinachotakiwa kufanyika ni kama hivi vitu vya zimamoto vinakuwa karibu kuja kusaidia tatizo hili. Kwa hiyo wananchi wote wameona tu walichokifanya, wamesaidia kwa zoezi lililotokea.